Siku ya Jumapili.
Kwa upande wa namba 2, upande wa kulia wa backline, kwa tumeona kumefanyika sabu imetokea, lakini labda kwa unavyozungumzia wewe, kwa namna ya kikosi kilivyo sasa hivi, kuna pengo lolote la Shomari Kapombe?
Sasa wewe unauliza Simba na kulaga mtu? Wewe unauliza swali la Simba na kulaga mtu? For sure kuna pengo kubwa tena, sio dogo tu. Kubwa tena, pengo lake lile ni kubwa sana kwa sababu yule mimi namhesabu kama Juma Shabani. Mnamjua Juma Shabani?
Wa Young Africans.
Wa Young African. Anacheza mpira kama Juma Shabani wa AS Vita ambayo sasa yuko Yanga. Kwa hivyo kulikuwa na pengo kusema ule ukweli. Mipira wewe kama uliangalia mpira vizuri, mimi nilikuwa na hesabu hakuna cross hata moja iliyotoka kulia kwenda kwenye penalty box ya maadui. Hata moja cross, hata moja hakuna. Mimi nikiangalia mle naangalia ufundi wa mpira. Siangalii mpira tu hivi sijui mbwana anafanya nini. No, naangalia ufundi wa mpira. Mingi wa midfielders wamecheza mpira katikati, wanawapa maadui kwa sababu ukikaa katikati unatakiwa uwe na immaculate ball control. Mnajua maana ya immaculate ball control? Yaani ile ball control ya 110 chini ya 100. Adui yuko hapo, unaozuma mpira usiende hata hatua moja. Unaumiliki pale pale. Sasa kupasana mpira katikati unatakiwa uwe na immaculate ball control kama Barcelona walivyokuwa wanafanya ndani ya box, wanapasiana hata pasi 18 wakati wa Messi na Iniesta na nani si Xavi. Unaona? Wale ndio wana immaculate ball control. Sasa sisi hatuna hiyo immaculate ball control, tuna ball control tu ya kawaida. Ala lingine nimelisahau. Wametuzidi wale Benin ball control.
Labda
Unaona? Ball control wametuzidi Benin, mchezaji mmoja kwa mwingine.
kuna watu wanalalamika, wanasema kwamba wachezaji wa Taifa Stars hawajitumi. Labda wewe kama mtoto wa kapteni wa timu ya Tanzania, mudi ya mwanao akifungwa labda baada ya klabu, kwa mfano labda ulivyokuwa kule England walivyofungwa na akifungwa timu ya taifa, mudi inakuwaje? Ielezee wewe kama mzazi.
Sasa umeniuliza maswali mawili hapo.
Sawa, yote yajibu. Yote yajibu.
Umeniuliza maswali mawili hapo. Mudi ya Mbwana anapokuwa amefungwa ni kwamba amekasirika. Kama mimi zamani nilivyokuwa nacheza timu ya taifa vile vile, kwamba siwezi kulala usingizi kwanza nisipofunga goli. Unaona? Siwezi kulala usingizi nisipofunga goli. Kwa hivyo mudi yake yule ni hivyo hivyo, kwamba timu yake isiposhinda kwa kweli hata kula chakula nyumbani huwa nini hali vizuri. Yaani anajionaonaje tu, anakula nyama nini ndizi mapasha nini basi analala kwa sababu ya ile yani uchungu wa kufungwa. Kama captain kwa kweli ile ni captain kweli kweli. Popote pale utakapoona saa hizi kama utamuomba kitu usimuombe kitu sasa hivi kwa sababu ya hasira ya nini ile kufungwa.
Labda kuna naweza nimejisahau hapo. Watu wanasema Taifa Stars haijitumi.
Taifa Stars hawajitumi. Wachezaji wa national team hawajitumi.
Kujituma kwa Taifa Stars.
Hao wanaosema Taifa Stars hawajitumi ni uongo. Au yote hiyo wanabwaga jumba bovu kwa Mbwana na Msuva kwamba hawachezi vizuri hapa ili wasiumie wakakosa kucheza kwenye timu zao. Hiyo wanamwaga nini? Wanamwaga jumba bovu kwa kina Mbwana na Msuva. Kwa hivyo ndio wanasema Taifa Stars haijitumi. Sasa mpira kama ule leo mtu ujitume namna gani? Mpira kama ule uliochezwa pale leo mtu ujitume namna gani? Mimi nimemaliza.